Umeelewa?
Kuna wale wanadai ati Hana alipokuwa anataka mtoto alikuwa akitoa sadaka. Hiyo sadaka ndio ilisababisha kapa Mungu akajibu maombi yake.
Sasa iko hivi, mic ni yako. Hana alianza kutoa sadaka wakati gani?
Sijaelewa kabisa.
Maana mnasema wakati alitoa sadaka akaomba ndio akapata mtoto. Inamaanisha huku nyuma hakuwa amefunzwa kutoa.
Alikuwa amefunzwa.
Kwa hivyo sasa kutoa maombi niko na process. Mungu ndiye anajua.
Okay.
Si ati kutoa ndiye itasababisha ubarikiwe. Mungu ndiye anajua kile ambacho nakihitaji na atajibu maombi kwa wakati wake. Kwa hivyo kwa Hana ilijibiwa kwa wakati wake. Pia kwa Sara ilijibiwa kwa wakati wake akiwa mtu wa miaka ngapi? 99, si ndio? Kwa hivyo maombi inajibiwa kwa wakati wake, wakati ambao Mungu alikusudia. Leo utakuwa na gari, leo utafanya kitu fulani. Lakini hiyo kitu haifanyiki kwa sababu unatoa. Lakini kutoa ni sehemu ya mtoto wa Mungu. Anafaa kutoa. Anafaa kutoa awe navyo awe hana. Anafaa kuwa mwaminifu akiwa chini hata wakati atakapobariki.
Atakapobarikiwa.
Kwa hivyo.
Kabisa.
Mwalimu, labda kuongezea hapo kidogo.
Naam.
Sijui kama mimi ndio nimemuelewa vibaya.
Naam.
Anajaribu kusema kuna imani zingine ama labda kwa madhehebu wengine eti ili ufanikiwe kwa jambo fulani lenye unataka, lazima kwanza upande mbegu ama lazima utoe.
za nje, naam, Oh, kwa makanisa.
Ndio anamaanisha.
Oh.
Sasa Hana wana misquote hiyo verse. Sasa ile kitu iko ni kuwa Mungu ahongwi ili akubariki. You cannot bribe God ili afanye nini? Akubariki ama akupatie jambo lenye unaombea. Vile mwalimu amesema kutoa ni sehemu ya Mkristo, ni sehemu ya kila mtu. Hiyo ni sehemu ya ibada kutoa. Sasa we don't give it ndio Mungu atubariki. Lakini katika kumuomba Mungu tuko na mahitaji ama tuko na malengo yale ambayo tunataka kufanya katika maisha. Kwa mfano, unataka kupata shamba uende Candle Living, unataka labda gari kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Hiyo sasa tunapoendelea na ibada na kutoa, tunaweka maombi yetu hapo. Sasa Mungu anatujibu kwa wakati. Sasa Mungu atujibu kwa sababu tunatoa. Mungu anatujibu kwa sababu yeye anajua hiki ambacho tunachokiomba ni kizuri kwetu na kinatusaidia katika safari yetu ya imani. Lakini kutoa ni sehemu ya kila Mkristo. Unaona? Sasa hatuwezi tumia kile kigezo that lazima utoe ndio Mungu akubariki. Na yule mwenye hana. Haya, kwa mfano, Mungu anatutunuku ama ametubariki na uhai ambaye hatulipii. Hiyo unalipiaga saa ngapi? Si kuamka asubuhi, kuamka asubuhi ukipata ukiwa hai. Ni wangapi ambao tulilala na wao jana na hawakuamka na sisi leo? Kuna kitu tulionga Mungu usiku jioni tukamwambia tufike kesho. So we don't, Mungu atubariki ama atubariki kwa sababu Mungu yeye ni wa neema tu. Tuwe wenye dhambi tutoe tuzitoe, yeye anatulinda tu. Unaona? Sasa kutoa ni sehemu ya ibada ya kila Mkristo. Asante, Mungu akubariki.
Najua kuna imani sasa hivi ndio nimemuelewa. Imani kama ya Kanyari. Toa utabarikiwa, tuma 310. Sasa watu wa Mungu hawatoi ili wabarikiwe, bali wanatoa kwa sababu wamebarikiwa. Katika kazi ya Mungu, hata Yesu alipotuma wanafunzi wake aliwaambia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni bure, mmepata bure. Kwa hivyo wanapoenda kuhubiria watu, hatufai kwenda kuambia sasa mkuje mtoe ndio mbariki. Kama injili ya leo, tunafaa kuwahubiria for free. Kisha wanapokuja kwa kanisa ya Mungu waelewe ya kwamba hao ni wana wa Mungu, wanafaa kutoa kile ambacho Mungu amewabariki. Lakini wakati tunawahubiria huko, tunawatoa huko. Hatufai kuambia sasa ili mbarikiwe kama injili ya leo. Toa ili ubarikiwe, si ndio? Ati navunja madhabahu na tishatishiwa, alafu natoa na atipanda sijui mbegu ya 5,000, tengeleza madhabahu na elfu. Hiyo ni ukora. Hiyo ni injili ya uongo ya kuwatapeli. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 8:18, kuna jamaa mmoja aliyekuwa mchawi anaitwa Simeon. Aliona wanafunzi wanaekea watu mikono, wanapokea Roho Mtakatifu na wengine wanapona. Akaambia mtume, sasa nataka muniuzie. Muniuzie ili na mimi nipate hii kipawa.
Ili na mimi nitakapoenda kuwekea watu mikono wapate Roho Mtakatifu na wapone. Lakini Petro alisema pesa yako na ipotelee, maana kupeleka injili mahali, Bwana Yesu asifiwe, ama kuhubiria mtu anapoenda kumhubiria na miujiza ikatendeka pale, si ya kwamba ni mhubiri ametenda, sasa wewe nafaa ulipie. Ni Mungu ametenda, inafaa mrudishie shukurani nani? Mungu. Kwa hivyo Petro alielewa kazi ya Mungu inapofikia kwa gospel. Gospel inafaa kupeana free, si kama leo kwa makanisa. Swali lingine.
Aje? Kuna wakati Mungu anafahamu kwamba nikimpa mtu kiasi fulani ya pesa haiwezi kuwa katika kazi yangu. Kwa sababu unapata katika familia nyingi, unapata watu wengi wamebarikiwa, wao ni matajiri, lakini kuna mmoja, na si kwamba afanye kazi kama wao, ila hajakosa, ako tu pale katikati, lakini unapata kwa kazi ya Mungu maybe yeye ndiye Mungu amemtumia. So swali langu ilikuwa, nawezekano kuwa watu kama hao Mungu aliwatenga toka kitambo, wasijichanganye na fedha, utajiri, ili baadaye aweze kuwatumia ama
Mungu aliwatenga kutoka kitambo. Kitu yote ya mwanadamu, hakuna mtu anaweza pata hata shilingi 10 kwa nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, Mungu anasema ni kwa kitabu cha Isaya anasema nimewachora katika viganja vya mikono. Inamaanisha maisha yetu, our destiny, iko katika mikono ya Bwana. Anajua siku fulani utakuwa na kitu fulani, siku fulani utalala njaa. Anajua kila kitu na ana control. Bwana Yesu asifiwe. Ana control kila kitu. Lakini sasa kando na Mungu kucontrol watu wake, pia kuna wale ambao wamefanya mkataba na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hawezi akakulazimisha uniabudu mimi. Si hata shetani alipokuwa na siri zake moyoni ya kutaka kuabudiwa, Mungu alimfukuza mbinguni. Akamwambia teremka duniani tuone hizo ajenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu sio dikteta. Vile alivyofanya kwa shetani ndivyo anavyofanya hata kwa wanadamu. Anasema nimeweka mbele yenu njia ngapi? Ya uzima. Ya uzima inapatikana aje? Ukiishi kulingana na mapenzi ya Mungu na mpango wa na ya mauti. Ukifanya mkataba na shetani. Sasa kuna leo wale ambao wamefanya mkataba na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Mali zao Mungu ana haja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mali zao zinakontroliwa na shetani. Na shetani amewatajirisha, anaitwa Mungu wa dunia hii. Lakini mtoto wa Mungu ambaye anafuata taratibu za Mungu, Mungu amembariki na anampitisha katika viwango fulani. Katika Mithali inasema mali ya Mungu ya ukweli inakuja kidogo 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 kidogo, anampitisha katika stage fulani, stage fulani, ili huyo mtu atakapokuwa juu akumbuke nilipita sehemu fulani. Hiyo ndio darasa la Mungu. Ndio unaona matajiri wa kweli wako na historia ya kutisha. Anaweza kuambia nilianza kuuza, kama kuna mzee kwetu alikuwa ananiambia nilianza kuuza mkate kwa baiskeli. Kidogo kidogo akapata pikipiki, kidogo kidogo biashara ikapanuka, sasa hivi ako na magari si moja. Kwa hivyo akikuhadithia unaona hii mali imepatikana kwa njia ya halali. Lakini kwenye kizazi chetu ni ngumu sana kupata watu wa aina hiyo, ni wachache. Kwa Mungu ako na watu wake ambao amewapatia mibaraka yake, na baada ya mibaraka hiyo watu wake wanaelewa kutoa shukrani katika hizo pesa ambazo wamebarikiwa nazo. Asante. Swali lingine? Kuna swali hapo.
Mimi niko na swali. Mtu kama mimi sijabatizwa. Mungu anaweza kubali sadaka yangu na maombi yangu?
Kama hujafanya nini?
Sijabatizwa.
Haujabatizwa.
Kwa hili kanisa.
Mungu anaweza kubali sadaka yako. Sadaka ama? Sadaka na maombi. Mungu anakubali. Kuna quotation, hebu niangalie, nasema pesa za Mungu ziko katika mikono ya watu wa nje. Kwa hivyo wewe kama utatoa sadaka kwa ajili ya kazi ya Mungu na hujabatizwa, haimaanishi ya kwamba hiyo sadaka itakubalika.
Maana hiyo sadaka yako kwa sababu umetoa kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu, hapo ndio akili yako itaanza kufunguka na Mungu atakusaidia kujua ukweli mpaka ukuje ubatizwe. Kwa hivyo Mungu hawezi sema hapana, sadaka yako haikubaliki na ni a. Mungu ako na watu wake katika foreign churches na ako na pesa zake. Yaani ni short, mali ambayo inapatikana duniani ni ya nani? Ni ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mali yenye Mungu anasema hii si yangu, hapana. Iko hivyo. Patie mic, umeelewa? Haya, wewe ndio hujabatizwa na unatoa. Nafikiri maandiko ni wako hapa. Unajua pia ubatizo ni uamuzi. Mimi kwanza nilikaa almost 4 years ndio nikabatizwa. Na nilikuwa nahubiri tu. Kwa hivyo kubatizwa sio kigezo ya kukufanya wewe sasa ukuwe mshirika. Kuna wale waliooga. Walienda mtoni kuoga. Maana ukiangalia matendo yao si ya mtu aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kubatizwa sio kigezo. Haya, kuna swali lingine?
Shukrani. Huyu Mungu wa utatu, hawa watu wanaomba bana. Watu wanaomba, masaa marefu wanaomba. Yaani tukiweza omba tu hiyo vile wanaomba tulete hapa, mbingu zitafunguka. Manake they are praying very hard, but wanaomba katika Mungu ambayo Biblia haimjui. Nakumbuka wakati huo hata mimi na mke wangu nilikuwa naamkanga ni saa 9. Naamka saa 9 naingia kwa maombi. Yeye anaamka ule saa 10 na alikuwa anasema yeye akiamka hataki kurudi kulala. Kila siku, kila siku, kila siku tunaomba, tunaomba, lakini tunaomba katika Mungu wa utatu. Sasa wakati tulikuja hapa tuko hatuombi. Hata akaniuliza, nini inafanyika na sisi siku hizi hatuombi? Kumbe ndio tumekuja tumepatiwa changamoto na mtumishi hapa. Usingizi unapotea, kumbe Mungu alikuwa amekuamsha. Ufanye nini? Uombee jambo fulani, labda uombee wasafiri, uombee wagonjwa, na wewe unaenda kuomba Mungu nipatie usingizi nikalale. Akisita sita unaingia online. Kwa hiyo mtumishi, mimi nakushukuru sana. Ujumbe ambao umeleta hapa ni ujumbe wa wakati, na umenisaidia mimi kibinafsi sana. Umenisaidia sana, nimekuwa nikikusikiza tangu ibada ya asubuhi na nikawa mwenye kufuatilia kwa karibu sana mpaka wakati unaelekea kumaliza. Nasema kwa hakika umetumwa na Mungu kuja kuniokoa mimi na familia yangu, kwa sababu kumbe siri ni maombi. Hata kama tunasoma vitabu mingi na maandiko mengi, maombi pia ni muhimu sana, ni kama uti wa mgongo.
Amen.
Kwa hivyo Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na uzidi kututembelea.
Naam.
Karibu sana.
Amina. Barikiwa pia. Kuna swali lingine, tusifungie swali nje. Nafikiri ya kwamba tumeridhika wote. Kile ambacho kimebaki ni kila mmoja wetu atafakari na afanyie kazi kile ambacho tumejifundisha, na tuache yote yatendeke kulingana na mapenzi ya Mungu. Lazima tuwe watu wa maombi kama tunakiri ya kwamba tunafuata nyayo za wana matengenezo. Kwa hivyo lazima tujifundishe wali survive haji katika mapito yao. Tunapoangalia mtu kama Elia, mimi mtu huyo ananishangazanga sana kwa sehemu ya maombi. Na ni mtu hakuwa na fear kabisa. Ukisoma historia yake hakuwa na doubt kabisa. Hata wakati amemalizana kumalizana na hao watu wa bahari, alianza kuomba mvua ishuke. Aliomba mara ngapi ndio mvua ikashuka? Ukitaka kujua huyo jamaa alikuwa na bidii ya maombi. Ilikuwa mara ngapi? Yeah? Mara 7 akiombea kitu moja. Ukiombea mara moja kikosa kitendeka, umefifia roho. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema tuombe, pray continuously. Tuombe. Tujifundishe kwa watu wa dunia vile wanavyoomba. Wako na bidii. Na wengineo Mungu anawajibu kwa ujinga wao. Bwana Yesu asifiwe. Anawajibu, anawahurumia kwa ujinga wao. Lakini sisi ambao Mungu ametuchagua na tunajua ukweli, lazima tuombe na bidii kama hiyo ili tuendelee kumshinda shetani na mbinu zote zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitajika tubadilishe mienendo na tabia ya kiroho katika kanisa la Mungu.
Ukisoma kitabu cha Yakobo nafikiri na kuanga 4:3. Inasema mwaomba lakini mwaomba vibaya kwa sababu mnaomba ili muvitumie kwa tamaa zenu. Kwa hivyo tunapoomba kitu tuelewe tunataka kutumia nini. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ambacho nakihitaji kitafaidi Mungu nini? Kile ambacho nataka kukiombea. Nataka gari, ndiyo. Hii gari itafanya kazi gani? Hili tusiwe watu ambao wanaomba tukipata vitu tutumie kwa tamaa zetu. Maombi ya aina hiyo Mungu ajibungu. Maana Mungu anajua ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atusaidie sana tuweze kuelewa hilo na tuendelee kuwa imara. Tunapoelekea katika ukingoni kwa kufunga historia ya dunia, tunaishi kipindi cha neema na sote tunakubali kipindi hiki tuwe watu wa maombi, ili mlango wa rehema utakapofungwa tusifungiwe nje ya wokovu, bali utakapofungwa tuwe na furaha, tuwe watu ambao wanangojea kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani mara ya pili. Maana wakati mlango wa rehema umefungwa, kuna wale ambao wataishi, kuna watu kikundi mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao wataishi wakingojea mapigo saba, na kuna wale ambao wataishi wakingojea kuwa among 144. Makundi ni ngapi? Ni mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunahitajika kuwa watu wa maombi ili tuelewe Mungu anataka tuingie katika 144 ama atupumzishe kabla 144 hajaanza kujitokeza. Happy Sabbath. Happy day. Na hiyo ndio mtihani mkubwa kwetu kipindi chetu cha mwisho. Nafikiria kwamba tunamaliza Sabato, tunaelekea kumaliza. Na sehemu hii ya maombi ningependa tuombe watu wawili.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.